Naam, tukiachana na taarifa hiyo tuelekee katika kaunti ya Bungoma. Gavana wa Bungoma Ken Lusaka ameongeza kasi ya uhamasishaji wa ngazi ya chini katika eneo la magharibi ya nchi kusaidia kampeni ya Rais William Ruto ya muhula wa pili, akilenga masuala ya maendeleo, uwezeshaji wa kiuchumi na mwendelezo wa miradi ya serikali. Akizungumza katika kongamano la uwezeshaji wa kiuchumi wa wanawake huko Amung'ura, Teso Kusini, Lusaka aliutetea muhula wa kwanza wa Rais William Ruto akiutaja kwamba umeleta mabadiliko yanayoonekana nchini huku kukiwa na msingi imara ya ukuaji wa kasi ya maendeleo. Naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula kwa upande wake aliwataka viongozi wa eneo hilo kuweka kando mijadala kuhusu mrithi wa uongozi wa badala yake wajikite zaidi katika kuhakikisha ushindi wa Rais Ruto mwaka 2027. Mbunge wa Teso Kusini Mary Emaase, ambaye pia huratibu shughuli za kampeni ya Rais Ruto katika kaunti ya Busia, aliwahimiza wakazi kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza.
Chini pia kuweza kumiliki nyumba. Tuko pamoja. Wale wanapinga, akitoka kwa mkutano hiyo anaenda kwa macho, niko na bedroom 10, anaenda kulala, lakini hataki mtu wa chini naye aweze kufanya nini? Kuinuka awe na nyumba yake. Ndio maneno ya affordable housing. Hata juzi ameanza kuita watu kwenda State House, wengine wameanza kulalamika. Wewe unalalamika nini? Usiite watu wakuje pia kwako.
Leo hii wakina Mary Emaase wanaenda kule Naivasha kwa kongamano la wabunge na governors. Kwa hiyo mkutano, mimi naomba self interest ziwekwe kando. Mambo ya watu kuanza kupigana kwa kiti ya ati deputy president, oh, huyu anataka, huyu anataka, huyu anataka. Sisi hatutaki vitu kama hiyo.
Vile sehemu zingine Kenya wamepata maendeleo, kwa sababu ni Mheshimiwa William Ruto peke yake ndiye amesema lazima asawasishe regions zote za Kenya. Lazima maendeleo iende Mombasa, lazima maendeleo iende Central, lazima maendeleo iende Nyanza, lazima maendeleo iende Rift Valley, na maendeleo ikuje Busia, na maendeleo ikuje Teso. Halo?
Naam, tukitoka huko Bungoma.